Mtazamaji wa Jambo TV, karibu katika mahojiano maalum kabisa ambapo leo tumepata bahati ya kukutana baada ya muda mrefu sana na Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania, Padri Dr. Charles Kitima, ambapo tutazungumza naye mawili matatu kuelekeana na kinachoendelea kwenye nchi yetu, lakini pia ndani ya Kanisa Katoliki. Faza, kwanza asante kwa kutupa nafasi. Pole na matatizo yaliyokupata, lakini nashukuru Mungu unaendelea vizuri.
Asante.
Watanzania pia wamekuombea na wanazidi kuendelea kukuombea afya yako imarike.
Asante sana.
Asante Faza. Kwa kuanza, Watanzania wangependa kujua mfumo wa utoaji taarifa ambazo zinakuwa ni taarifa rasmi la baraza ambalo wewe unaliongoza. Tunafahamu kuna rais wa baraza, kuna mtendaji mkuu ambao ndio wewe katibu mkuu na wasaidizi wako. Baraza la Maaskofu, muundo wake wa kiuongozi na muundo wake wa namna gani unawasilisha taarifa au matamko kwa kanisa, lakini pia matamko hayo huwa yanakwenda mbali sana kwa jamii.
Asante sana. Kwa mujibu wa kanisa letu Katoliki, kwanza kama tunavyojua kanisa Katoliki lina sheria zake za kanisa, na katika mafundisho yanayohusu imani na maadili kadiri ya maandiko matakatifu na kadiri ya tafsiri za kanisa Katoliki, msemaji mkuu ni Baba Mtakatifu akishikamana na maaskofu wote duniani. Yale yameshawekwa bayana, Injili tunazifahamu, mafundisho ya kanisa yanafahamika. Kwa hiyo yale yanapokuwa yanagusa maisha ya watu katika tafsiri, kila askofu anahusika. Lakini inapokuja katika kutoa ufafanuzi zaidi katika maisha yanayohusu mtu na jamii, mtu na majukumu mbalimbali ya kijamii, ya kisiasa, ya kiuchumi, pale maaskofu kwa kuangalia mazingira ambapo wamo wanaweza wakakaa pamoja. Kama Tanzania kuna hili Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ambayo limeanza mwaka 1957 ndio lilisajiliwa rasmi, lakini kabla ya hapo tangu mwaka 1912, baada ya Ukatoliki kuingia 1868, maaskofu wamekuwa wakikaa pamoja. Kunapokuwa na kitu wanakaa pamoja, wanafanya maamuzi. Sasa katika yale maamuzi yanapofanywa kwa pamoja, msemaji mkuu na anayelitoa tamko ni askofu kiongozi wa baraza ambayo tunamwita rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Sasa yule anatamka, na wakati inapotokea kwamba labda hayupo, amesafiri, kuna makamu wake. Lakini maaskofu wote kwa sababu ni maamuzi yao, vile vile wanayachukua kama ndio mwendo wetu kwa pamoja. Kwa hiyo kila askofu pia anaweza akayaelezea yale maamuzi yao. Kwa hiyo maamuzi ya baraza yanatamkwa. Sisi wengine kama watendaji ambao tumeletwa hapa na maaskofu kufanya kazi za kisekretarieti, tunakuwa tu katika kuwezesha kutoa tafsiri wanavyotaka wenyewe na walivyoagiza wenyewe maaskofu. Lakini ikumbukwe pia kwamba katika jamii yetu, baada ya kuona viongozi wa dini wanakuwa ni chimbuko kubwa la taarifa mbalimbali muhimu. Kwa mfano sasa hivi Tanzania vyombo vya habari haviko huru, na kwa sababu hiyo watu wanaona kwamba viongozi wa dini ni kama chimbuko la taarifa, tupateje taarifa fulani. Kwa mfano hivi majuzi unaona limetokea tatizo hili, sasa watu wanatekwa na watu wanauawa. Sasa watu wanajiuliza ni nani mwenye nguvu nchi hii anayeshinda vyombo vyetu vya ulinzi nguvu mpaka anaweza kateka watu wakauawa. Tuliona kina Ali Kibao kushambuliwa, watu kama sisi tumeshambuliwa. Unaona sasa mazingira yale yanayozunguka katika mimi pale kushambuliwa, unajiuliza ameshambuliwa na majambazi, lakini kama ni majambazi, kwa nini tukio fulani lilitangulia ambalo linaonekana kuna mkono wa mwenye mamlaka kuagiza? Sasa vitu kama hivi Unategemea Watanzania wapate taarifa. Ndio maana tunakuja na kuwapa watu taarifa kwamba unapoona kitu kinaelezwa na Kanisa Katoliki, je, ni maamuzi ya maaskofu baada ya kutafakari wameamua kusema kwa pamoja? Sasa kama limesemwa na rais, jua ni hivyo. Lakini sheria za kanisa pia zinampa mamlaka rais wa baraza kwenye baadhi ya vitu ambapo anasimamia misimamo na maelekezo ya Kanisa Katoliki kuyasemea hayo. Kwa mfano kama kitu kinapingana na mafundisho ya kanisa ya kiimani na maadili, kwa mfano kuteka na kuua watu kwa sababu labda wanakiuka mambo fulani ambayo labda wale wauaji hawayataki, pale lazima tuseme mhalifu anashughulikiwaje katika uhalifu wake. Kuna sheria zipo zifuatwe. Maaskofu kazi yao, viongozi wa dini kazi yao ya kwanza ni kufundisha watu waache uovu watende mema. Sio kusema tu viongozi wa dini wako kwa ajili ya kusali. Kwa mfano sasa hivi ukikutana na viongozi wa serikali, nyinyi viongozi wetu wa dini mtuombee, nyinyi fanyeni kusali. Huwezi kufanikiwa kubadili dunia kwa kusali tu. Mungu ametupa akili na utashi tubadilishe namna yetu ya kufikiri na kutenda. Ndio maana hata Yesu alipoanza kazi yake, mitume wake walikuja kumuuliza baadaye sana. Ukisoma katika anapoanza baada ya kutoka kwenye mafungo yake kule, anaanza na kuambia watu tubuni na kuiamini Injili. Baadaye akaanza kuwaita wale wafuasi wake, na baadaye akawafundisha namna ya kufanya kazi. Baadaye sana ndio wale wafuasi wanamwambia utufundishe na sisi kusali, mbona tunaona ukimaliza kazi huo unaenda kusali, tufundishe na sisi kusali. Kwa baadaye, lakini ameshafundisha, amewabadili tabia, wamemkubali, wakaamua kuwa wafuasi wake, na akawapa na wao kazi za kufanya. Kwa hivyo kazi ya kwanza kiongozi wa dini ni kufundisha watu kuacha maovu na kutenda mema. Ndio kazi ya kiongozi wa dini. Na kudhani kwamba kanisa lipo kwa ajili ya kuombea watu tu si sahihi.
Padri, kabla hatujafika hapo, kuna kitu hapa umma umekuwa ukichanganya kwamba rais wa teki anapokuwa anatoa msimamo wa teki, je, huo msimamo, kwa mfano matamko haya ambayo yakiwa yakitoka, inawezekana askofu kwenye jimbo lake akasema huu msimamo mimi siungani nao?
Kwa utaratibu wetu wa Kanisa Katoliki, Kanisa Katoliki kote duniani, askofu atakapokuwa amefikia hatua hiyo atakuwa ameenda kinyume kabisa, kwa sababu yote ambayo ni ya Kikatoliki lazima wanashikamana kwa pamoja, lazima yanafanywa kwa pamoja, kwa sababu sisi tuko katika mshikamano, wanaita labda katika lugha ya kwetu Kiswahili tungesema wako kwenye urika moja.
Ndio, ndio. Ndio.
Baba Mtakatifu kwa mshikamano na maaskofu wote wanakuwa juu ya masuala yanayohusu imani na yanayohusu maadili. Kwa mfano sasa hivi umeona juzi nadhani kwenye tarehe za mwezi wa 6 hapa 20 na kitu hivi za mwezi wa 6, mtu ameandika Wakatoliki wakataa no reforms no election. Maaskofu hawajakaa waamue kitu kama hicho, kwa sababu kile ni kitu chenye mrengo wa chama fulani. Lakini kwamba kuna kasoro kwenye mambo ya uchaguzi, wamekaa wamejadili, wamesema haya tunayoona yanahitaji kusahihishwa, na wameongea kwenye matamko, wameongea wakati wa Pasaka, wameongea tarehe 27 mwezi wa 4 kule Iringa, wanasema kasoro na dosari hizi zinazohusu uchaguzi ziondolewe ili watu wajisikie kuwa na uchaguzi ulio wa haki, wa huru na wa kuaminika, kwa sababu zinatokea katika mazingira haya madosari hizi zinaleta kufanya watu wakose haki yao ya kushiriki kuongoza nchi yao kwa mujibu walivyojiwekea kikatiba, na inagawa nchi, inajenga chuki, makundi ya watu yanazalishwa ambayo hayaleti umoja wa Tanzania. Tunu za taifa, Tanzania ina tunu ya utu wa mtu. Tunaamini katika utu wa mtu, ndio Tanzania inakuamini, na maaskofu wanasimamia na wanajua katika utu wa mtu. Sisi utu wa mtu ni kitu cha kwanza kabisa cha kusimamia, na mtu anapochezea utu wa mtu sisi hatuwezi kumwacha kama Kanisa Katoliki, tutamsema. Lakini kazi yetu ni kusema kwa kumfundisha, acha kuua, acha kunyanyasa, acha kuonea wenzako. Lazima tutamwambia, atusikilize asitusikilize, atuue atuache hai, tutamwambia. Sasa unaposema no reforms no election, Lakini tulishaamua tunapata viongozi kwa njia ya uchaguzi. Kwa sisi viongozi wetu maaskofu hawezi kusema, lakini huyo mtu akaweka hiyo sentensi kwenye vyombo vya habari vya kijamii, alafu akaweka na picha ya mwadhama wetu Kardinali Protas. Afu juzi tena mwingine akaandika barua akajifanya yeye ni makamu wa rais wa baraza, kwa sababu siku hizi kulikuwa na kanisa moja watu wanaandamana andamana wanapozuiwa kusali. Sasa wakasema Wakatoliki tunaomba nyinyi msiende kuandamana kwa sababu maandamano sio tamaduni wetu wa Katoliki. Lakini Askofu Eusebius Nzigilwa hajasema kitu kama hicho. Rais wa baraza amewekewa lingine, mabadiliko haya lazima yafanyike kabla ya uchaguzi mkuu. Sisi tunasema mabadiliko yafanyike kadiri hizi dosari zitatuliwe, lakini hatuwezi kumwambia mtu kabla ya uchaguzi mkuu lazima umefanya. Hatuwezi kuweka shinikizo. Sisi tunaeleza lazima hiki kifanyike. Viongozi wetu wa kanisa ndio kazi yao. Sasa hayo mazingira ndio yanafanya tueleze watu kwamba mjue maamuzi ya msingi yanasimamiwa na maaskofu wote, kwa sababu yanalinda kama haya ambayo yanalinda utu wa mtu, kumfanya mtu afurahie maisha yake ya ubinadamu, kwa sababu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sasa watu wakisema hiyo ni siasa, hii ni tafsiri yao. Wakisema tuna maslahi binafsi, hizo ni tafsiri zao. Lakini kwamba tunatetea mtu asitekwe, mtu asiuawe, hizo sio siasa. Na kusema kwamba watu wanatekwa, watu wanauawa, hajakosea yeyote anayesema hivyo, kwa sababu tayari matukio yapo. Ali Kibao ameuawa, mgombea mmoja huko kwetu Manyoni aliuawa. Sasa na aliuawa na polisi. Sasa tusiseme hilo ni tendo baya la kupiga vita, watu wasirudie na wengine wasiige vitu kama hivyo. Sasa wanaozuia watu waseme, wasisahihishe. Alikuwepo mfalme mmoja alikuwa anaitwa Mfalme Nero. Alimzuia Petro kubadili watu waache kuabudu miungu mingine wamfuate Yesu. Akaamua kumuua mwaka 67. Mwaka 67. Sio mwaka 1960, mwaka 67, mtume 67. Hapo muua, Paulo akaenda kufundisha na akauawa. Lakini baadaye Warumi wenyewe wakaongoka, wakauawa na wenyewe. Lakini kanisa, makao makuu ya kanisa Katoliki liko pale pale walikouawa watu wengi. Kwa sisi kama kanisa Katoliki, katika masuala yanayohusu imani iliyojengeka katika Yesu Kristo mkombozi wa dunia na katika neno la Mungu kama tulivyolipata kwenye maandiko matakatifu na katika maadili ya hilo neno la Mungu, tuko kitu hiki kimoja. Lakini hatuwezi kuzuia tafsiri za watu. Sasa hivi utakapomtetea mtu anaonewa, unaambiwa wewe unafungamana naye. Kama ni mwanasiasa unaambiwa na wewe ni mwanasiasa. Mfano sasa hivi unaamua kutetea, unaambiwa wewe ni sehemu ya hiki. Sasa ndio.
Faza, kwa muda mrefu sasa recently kumekuwa na mjadala mkali sana ndani ya nchi yetu kuhusiana na dini na siasa. Viongozi wa dini kuelekea, kwa mfano hii kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kumekuwa na mjadala sana kwamba nafasi ya dini kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama, nchi yetu inakuwa na amani kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kumekuwa na mtazamo kwamba viongozi wa dini wanapokuwa wanatoa kauli watazame sana kauli zao, zisije zikahatarisha amani, zisije zikawa ni kauli za kuingilia masuala ya kisiasa. Kanisa Katoliki linawezaje kunavigate au kupita katika mtazamo huu ambao, fikra hii ambayo ikionekana mtu anafanya kukosoa kitu fulani kinachofanywa na wanasiasa, anaonekana analeta dini kwenye siasa, au akionekana anaunga mkono jambo fulani linalofanywa na wanasiasa, anaonekana kwamba anashiriki siasa huku ni kiongozi wa dini. Nafasi ya kanisa katika kuhakikisha kwamba tunapata viongozi au nchi yetu inavuka kwa amani, hususan katika huu wakati wa kuelekea uchaguzi.
Nashukuru sana kwa hilo swali ni zuri. Ni kweli Yesu baada ya kufufuka aliyowatokea aliwaambia amani iwe nanyi, sababu wa mitume walikuwa wamekaa kwa hofu. Kiongozi wetu ameuawa msalabani, na sasa hivi ni mzima amefufuka, anasema amani iwe nanyi.
Lakini aliwaambia pia, nawatuma kati ya mbwa mwitu, walivyonitenda mimi watawatendea na ninyi vivyo vivyo. Tunapoongelea masuala ya viongozi wa dini katika kusimamia ukweli, kwa sababu sisi Wakatoliki tuna misingi mikubwa minne kuhusiana na masuala yanayohusu jamii, siasa na uchumi. Msingi wa kwanza ni utu wa mtu. Msingi wa pili, siasa, shughuli za kidunia kwa manufaa ya ustawi wa kila mwanadamu, naita common good. Msingi wa tatu ni mshikamano, yani mamlaka za juu zisishinikize mamlaka za chini kufuata wanayoyataka. Lazima mamlaka za chini na zenyewe zishirikishwe. Msingi wa nne ni mshikamano, solidarity, upamoja. Ile ndio ambayo kama Tanzania tungesema ule ujamaa wa kikwetu, au ujima, whatever utatumia lugha gani. Sasa hiyo misingi ndio inaongoza maaskofu wetu katika kutoa mafundisho juu ya masuala ya siasa. Sasa unaposema sisi tusitetee uhai wa mtu, Mdude haonekani sasa hivi. Kijana yule anaitwa Mdude yule alikuwa ana criticize au anachambua mambo ya siasa ya nchi, wengine hawafurahi. Sasa unaposema tusimtetee, wakati sisi kazi yetu ni kutetea uhai wa mtu, unatuambia tuache kuhubiri dini, na kazi yetu ni kufundisha, linda uhai wa mtu. Kama amekosea, tumeshaweka taratibu. Kuna polisi, kuna mahakama, kuna magereza, fuata hivyo. Kwa nini asionekane? Ali Kibao amekamatwa kwenye halaiki mchana. Mimi natoa mfano mpaka siku ya mwisho. Kijana anaitwa sijui nani huyo, Soka, Ameitwa kituo cha polisi, haonekani mpaka leo. Sasa unasema si tunyamaze? Uovu ule lazima tuukemee. Sasa kama kukemea uovu ni kuingilia mambo ya watu, tunawaambia wale wanaoyafanya wayaache, na tutaendelea kuwaambia na hatutaacha, tutaendelea kuyaambia. Vinginevyo kazi ya Mungu na mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, asipomsikiliza Mungu, ye mwenyewe atajifanya kuwa Mungu. Na sisi tunamtetea Mungu abaki kuwa Mungu na mwanadamu abaki kuwa mtumishi wa Mungu. Ndio kazi ya kila mtu, kila mwanadamu anaitwa kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa kama anataka uongozi, linda utu wa mtu, fanya watu wafurahie ustawi wa shughuli zote, waletee watu ustawi wao, wafanye watu wajitawale, fanya watu washikamane, leta upendo kati. Lakini tuna tunu, tunu ambazo sisi Wakatoliki tunazijivunia katika masuala ya siasa ni kusimamia ukweli ulivyo. Hatuangalii umesemwa na nani. Kwa Tanzania kuna vyama vingi. Ukweli unaweza kusemwa na mwanachama yeyote wa chama chochote. Sisi kwa sababu ameusema ule ukweli, tutaunga mkono ule ukweli, lazima tuunge mkono na tumwambie hiki ni kizuri, ni mfano mzuri kwa wenzako. Lakini vile vile kuna kuangalia haki ya mtu, ni haki yake, ndiyo apate hiyo haki yake ili afurahie utu wake, ni wajibu wake. Lakini pia katika wajibu kuna ile kuwajibika kumnyanyua mwenzako. Baada ya justice nafuata kitu kinaitwa charity. Sasa haya mambo tunapoyakuza tunaambiwa sisi au mnaingilia huko. Ukimsemea mtu anayeonewa unaambiwa wewe ni sehemu ya huyo anaonewa. Simply yule kwa sababu hana sauti. Hapana. Ndo maana tunasema sisi tumekuja kusimamia mambo ya Mungu kwa kadiri ya maandiko matakatifu. Kama tumetoka nje ya maandiko matakatifu useme. Sema hapa askofu ametoka nje ya maandiko matakatifu. Sasa katika hali ya nchi yetu ya sasa kuelekea uchaguzi mkuu, ni wazi maaskofu wanataka uchaguzi unaozingatia haki za wananchi kadiri ya katiba yetu. Tumesema nchi hii ni nchi ya vyama vingi. Uchaguzi usio na ushindani wa vyama ambavyo vinashindana kwa haki hauna maana. Lazima vyama vishindane katika uwezo kushindana. Hivi kweli utaichukua Simba na Yanga wakae pamoja uwanjani? Si unaona ilivyo vizuri timu mbili zenye nguvu sawa kushindana. Sasa ukichukua timu ya kijiji ukawapeleka kucheza na Yanga, hivi pale unakuwa unasema kuna ushindani? Sasa lazima tukubali kwamba uchaguzi ni ushindani, na ushindani katika vyama vilivyo sawa mbele ya sheria. Hakuna anayependelewa, hakuna anayeonewa, hakuna anayefanya nini. Sasa unapofanya vitu vingine unaonea, unadhani watu hawaoni kwamba unaonea. Watu wanaelewa tu kwamba hapa huyu ameonewa, na watu wanaona. Tanzania hii kwa mfano, uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania hii Mwaka 1962 Nyerere aligombea urais na mmoja wa chama kingine. Hajakufikisha hata yeye mwenyewe asilimia 99, aliishia 98. Lakini kwa mara ya kwanza Tanzania tumefanikiwa kuona maajabu ya chama kimoja kupata asilimia 99 ya ushindi. Lakini humo ndio kulikuwa kumegubikwa na watu kuenguliwa kwa kuonewa. Sasa tusiseme hayo maovu, na yasipoachwa yanajenga chuki katika jamii. Kuna wazee wameongea, wazee wenye heshima zao kama Jaji Warioba wameongea, wamekemea vitu hivyo, sema jamani, hivi vinapeleka nchi kwenye udikteta. Kwa sababu uonevu wote wa kisiasa unapeleka kwenye udikteta. Penda usipende, kwa sababu utapenda kubaki madarakani peke yako. Lakini tujiulize, ni dikteta gani aliyedumu milele nchi hii, dunia hii? Hakuna dikteta aliyekaa muda wote. Sasa tunaweza tukatengeneza dikteta mfumo au dikteta mtu au dikteta familia.
Kanisa Katoliki kupitia baraza lake la TEC lilitoa ushauri au msimamo kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo yanahitaji kurekebishwa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kama ulivyosema, nyinyi mnaishia kutoa ushauri. Je, hadi hivi tunavyokwenda, tuna miezi karibu mitatu tuingie kwenye uchaguzi mkuu. Kuna matumaini yoyote yale kwa ushauri wenu mliotoa kwa serikali kufanyiwa kazi?
Tulitoa ushauri mwaka jana, ulipuuzwa.
Ndio.
Mwaka jana tulitoa ushauri. Tulitoa ushauri kwenye hii wizara ya serikali za mitaa.
Serikali za mitaa.
Tulitoa ushauri Dodoma, kapuuzwa. Tulitoa ushauri tena tulikabidhi kabisa kimaandishi na tukaahidiwa. Maaskofu waliahidiwa na viongozi kwamba tunashukuru sana, haya tutayafanyia kazi, muwe na amani na nini na nini. Lakini tuliyoyaona Novemba 27 na kuelekea 27 hizo tarehe yalitusikitisha sana. Sasa hivi hatukati tamaa, kwa sababu kazi ya kiongozi wa dini ni kusimamia ukweli, usikilizwe usisikilizwe, ni kuendelea kuusema. Na hatumkatii tamaa yule ambaye ameamua kupuuza ukweli, hatumkatii tamaa. Tuna imani siku moja ataja lainika na kubadilika, kwa sababu haipo nafasi ya uovu kudumu milele. Uovu utaanguka mbeleni tu, mbeleni uovu utaanguka tu, ni kipindi cha muda tu, na utakaye kuja kuanguka kipindi chake atabeba maumivu yote ya nyuma huko. Ndicho walichofanya kina Hitler, kina nani, kina nani, kina nani, kina nani, kina nani. Kwa sababu wao walijengwa, wale wajengwa wote wanakulisha mzigo, ndio utakuja kuanguka nao wewe. Kwa hiyo hamna namna tuache kusema ukweli, tutaendelea kusema ukweli. Kwa hivyo sasa hivi sisi tunachowahimiza wananchi wajue kwamba zoezi la uchaguzi ni kitu kizuri. Lazima uchaguzi uende katika haki, na uchaguzi ukienda katika haki, watu waongozwe na dhamiri zao, wakiamini kwamba wale wanaoratibu uchaguzi wataheshimu sheria za nchi yetu. Kwa hiyo uchaguzi utakuwa wa kuaminika. Sasa viongozi wetu wa dini wataendelea kuongea hivyo kama watapuuzwa. Lakini sasa hivi kama tulivyosema, uchaguzi wa kuelekea Oktoba, kama hautakuwa na ushindani, kuna dosari. Kuna dosari zimeoneshwa na watu mbalimbali waliofanya. Dosari ziko kadhaa. Kwa mfano dosari za kuengua wagombea, dosari za kuwaondoa mawakala, na dosari zingine za kutangaza. Tuliona huko maeneo mengine watu wametangazwa ambao hawajapata kura nyingi katika serikali za mitaa. Tumeona vitu vya ajabu. Sasa vitu hivyo vikija kutokea tena vitasikitisha watu. Sasa hizo dosari ndio sema hizi dosari zisaishwe. Sasa mabadiliko mengine yanayodaiwa na wengine, sisi hatujasema yasifanywe au yafanywe. Sisi tunachoangalia dosari hizi zikisahishwa, maovu haya yakiachwa. Niliongea hivi kwenye Deutsche Welle, ndio baada ya siku tatu ndio wakaamua kuniua. Kwa hivi nalirudia tena hilo. Nalirudia tena. Kazi ya viongozi wa dini ni kufundisha watu kwenye uchaguzi waache maovu, watende yaliyo mema, ili wananchi wajitawale, Kwa mujibu wa ibara ya 3, nchi ni ya vyama vingi, watu wanaenda kwenye ushindani, vyama vishindane vizuri vikiwa na ushindani na nguvu sawa, alafu wananchi waonje, wao ndio wanawaweka watu madarakani kwa kupiga kura. Lakini wananchi waonje kwa mujibu wa ibara ya 21, wananchi waonje kwamba wao ndio wanahusika kufanya maamuzi kupitia watu waliowapigia kura zao ambazo zilihesabiwa kwa haki.
Faza, kwa mazingira tulionayo sasa hivi tuko mwezi wa 7, kwa tathmini yako kama Dr. Kitima, unaamini uchaguzi wa Oktoba kuanzia kwenye mazingira ya kisheria, mazingira ya kihistoria, unaamini tutakuwa na uchaguzi wa huru na wa haki ambao vyama vitashindana katika mazingira yaliyoko sawa?
Tukiamua kufuata historia ya nchi yetu kutoka tupate huru mpaka 2015, Tanzania ilikuwa inajenga historia nzuri kuhusu masuala ya uchaguzi. Na kwa kuangalia hicho tu, tukisema turudi kwenye historia yetu, maaskofu wetu walishasema, amesema askofu mkuu wa Mwanza amesema, jamani, kaeni mezani, vyama vya siasa, tunajua mko kwenye mashindano, mko kwenye mashindano kwa nia nzuri, wote mnataka kuonyesha kwamba nyinyi mnafaa kuongoza. Kaeni mezani, yanayoweza kufanyika sasa kufanya watu washiriki uchaguzi Oktoba yafanyike, yatakayosubiri yasubiri. Lakini sasa hivi muda haujapita wa kukaa mezani. Hii ni Julai, kuna Agasti, kuna Septemba, miezi bado mingapi? Mitatu. Watu hawezi kushindwa kukaa mezani. Wakae mezani wajadiliane hizi dosari ambazo watu zimewakera wengi. Hizi dosari hizi tuziondoe hizi, kwa sababu ni maamuzi ya watu tu kusema hatutapeleka kura feki kwenye kituo, hatutamwengua mtu kwa kumuonea, kwa sababu unashangaa wanaoenguliwa ni vyama hivi tu, lakini chama kimoja hakuna anayeenguliwa hata huyu, hakuna anayekosea kuandika jina, hakuna anaye... Ni kweli labda kuna wengine wanakosea, mawakala hivyo hivyo, sijui nini hivyo hivyo. Sasa vitu kama hizo
Kwa nini tunahisi kwamba haya yatatokea mwezi wa 10?
kwa sababu tuliongea mwaka 2020 tukaambiwa hayatafanyika, yakafanyika. Tumeongea mwaka 2024 tukaambiwa hayatafanyika, yamefanyika. Mwaka jana Februari kiongozi ametamka kwamba hayatafanyika, uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Aprili kiongozi ameongea wa nchi, haya hayatarudiwa. Aprili mwaka jana 2024, tarehe 27 Novemba yamerudia yale yale yaliyotokea 2020. Sasa utaachaje kusema kwamba sisi kama viongozi wa dini tunasema, sisi tunaendelea kusema msitende hili, liacheni.
Kuna mabadiliko kadhaa ndani ya tume ya uchaguzi yamefanyika, kwa maana ya kuipa uhuru tume, kwa mfano masuala ya nani atasimamia uchaguzi, wakurugenzi waliokuwa wanalalamikiwa wamewekwa pembeni. Unadhani kwamba serikali hii ambayo of course hata nyinyi viongozi wa dini mnaisihi kwamba ifanye mabadiliko, haujalizika na hii mabadiliko hata kama sio yote yamefanyika?
Mimi binafsi ningesema ni kweli, naamini katika utawala wa sheria, naamini katika utawala wa sheria, lakini kinachoongoza nchi ni uadilifu. Uadilifu wa uchaguzi umeshuka kwa kiwango kikubwa. Sio swala la sheria tu, unaweza kubadili mtu, lakini huyo huyo uliyembadili na mwingine uliyemweka ukampa hilo zoezi la kufanya, kwa sababu hata waliosimamia uchaguzi ni watu wa kawaida sana. Kuna mtu mmoja nikupe mfano, kule kwenu Musoma, alisema mimi namtangaza aliyeshinda. Alimtangaza, lakini aliambiwa na mkubwa wake usimtangaze, akamtangaza, lakini aliyomfuata alipoteza cheo na akahamishwa kituo cha kazi. Sasa hayo yanafanyika, tunatoa mifano iliyo hai, hayo yanafanyika. Uadilifu katika uchaguzi, integrity. Tanzania tumekumbwa na tatizo hilo la kutenda katika uadilifu wa sekta husika. Hilo ndio linatukwamisha, kwa sababu kama tumesema usimwengue mtu kwa kumuonea, lakini bado ataenguliwa na mtu atatumia sheria ya kumwengua. Lakini tulisikia kama mwaka jana alisema katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Haya mapungufu madogo madogo jamani, kama ambavyo miaka ya nyuma tulikuwa tukitenda, hebu tu tusianani. Lakini hakusikilizwa, katibu mkuu hakusikilizwa, na watu walipata matumaini. Lakini hatujakata tamaa kama viongozi wa dini. Ndio maana sisi tunasema mabadiliko yaliyofanyika tuamini kwamba yatasimamiwa. Sheria hizi zitasimamia, wakurugenzi waliobadilishwa labda ndio yatafanyiwa kazi. Tutashukuru Mungu, na sisi hatujakata tamaa. Ndio maana sisi hatujawaambia watu, maaskofu wetu hawajatamka watu wasiende kupiga kura, hawajatamka.
Ndio.
Lakini wanasema uchaguzi uwe wa haki, huru na wa kuaminika.
Na kuaminika.
Haki, huru na wa kuaminika. Sio swala la amani tu, kwa sababu sasa hivi tunapenda kuwatisha watu na amani. Hebu angalia, unasema amani, lakini wanaosababisha ukosefu wa amani ni nani? Angalia hii tunaita police brutality au cruelty ilivyozidi Tanzania. Mapolisi wanavyopiga watu. Mtu hana jiwe, hana nini, lakini anapigwa kana kwamba ni mnyama. Sasa unajiuliza, hapa unaongelea amani, huyu mtu akijenga chuki ana amani moyoni mwake? Hakuna ajenda ya amani kama hutendi haki. Haki ndio inazaa amani. Amani ni tunda la kumtendea mtu kwa haki yake. Na tuna taratibu za kuifanya haki idumu. Lakini kama unapuuza haki za watu, unategemea amani kwa kuambia amani, amani, amani. Na ndio Tanzania tunaimbia, lakini huwezi kusema Tanzania itakuwa na amani kama tunapuuza utu wa mtu. Hatuheshimu utu wa mtu. Hatuheshimu katika utu wa mtu kwenye uchaguzi ni kuto kuheshimu kura yake aliyopiga. Amesema mimi nimempigia kura Emmanuel, kura yangu hii hapa. Kwa hivi katika mambo yanayohusu uchaguzi wa Oktoba, mabadiliko yaliyofanywa mazuri, lakini turudi chini sisi Watanzania wote tuwe na uadilifu. Uone mpango wa kusimamia, fanya kazi yako ya kusimamia. Usipewe maagizo mengine, saidia hiki, saidia hiki. Usilete kura bandia, usifanye nini na nini. Alafu vitu vingine tusikilizane, wale wanaolalamika pia wana hoja zao, wasikilizwe, si ushindani. Na ndio maana katika mambo
Wanaolalamika wasikilizwe, lakini lazima tukubali kwamba wengi wapewe.
lakini wengi wapewe, wengi wanataka kupewa ni pale ambapo wananchi wameamua huyu achukue kwa kura. Kwa kura ndio utampata wengi wapewe. Lakini huwezi wewe kusema wewe mko kwenye wengi wakati humsikilizi huyu mdogo, kwa sababu na mdogo ana sauti yake. Kama mtu anadai haki yake, hata kama ni mmoja, apewe haki yake. Baada ya uchaguzi aliyepata kura achukue madaraka. Hiyo inakubalika kabisa. Ndio maana ya uchaguzi. Lakini uchaguzi wenyewe umefanyika kwa haki, kwa uhuru, kwa kuaminika. Sasa kwa mfano kama sasa hivi labda itokee kwamba mtu anagombea amepita bila kupingwa katika eneo lake, kata yake, labda ni mgombea pekee wa diwani, lakini zile kura za hapana, si tumesema tumebadili sheria, zile kura za hapana wakala atakuwa anachaguliwa na nani?
Yes, yes.
Wakala wake kusema kwamba kura za hapana zimekuwa nyingi kuliko za ndio. Sasa pale tuwe wa kweli, kwa sababu tatizo kubwa la Watanzania hatutaki kuwa wa kweli kwa sisi wenyewe. Ile utamaduni wa kurejea katika mila na desturi zetu zilizotupa heshima duniani. Tanzania tulikuwa na heshima Afrika nzima.
Faza, kuna watu baada ya kutafakari kwa sana pamoja na haya marekebisho ambayo inaonekana yamefanywa, bado wanaamini kwamba uchaguzi huu kwa sheria hizi tulizonazo, kwa mazingira, sio uchaguzi wa huru, wala hauwezi kuwa haki, wala hauwezi kuaminiwa. Wao wamejitenga na uchaguzi huu. Kuna wengine wamesema kwamba pamoja na kwamba tunazo sheria bado hazijawa sawa, tunazilalamikia, lakini hatuwezi kuacha kuenda kushiriki huu uchaguzi, kwa sababu tukiacha tu kushiriki huu uchaguzi ni kama tumebariki hawa watawala ambao tumekuwa tukiwalalamikia siku zote waendelee kutawala. Dhana hizi unazipima katika mizani kwa kiwango gani, kwamba kama sheria ni mbovu kama ambavyo wamekuwa wakizilalamikia wengine, suluhisho ni kutokushiriki uchaguzi au ni swala la kushiriki uchaguzi huku unazipigania hizi sheria ambazo wanazisema ni mbovu?
Siwezi kuwasemea maaskofu wangu kwa hili kwa sababu bado hawaja.
Wewe kama wewe kama ndio.
Mimi kama mimi ningesema hivi, hao watu ambao wana mielekeo miwili tofauti, huyu ambaye Anasema lazima tubadili sheria zote ndio tuende kwenye uchaguzi.
Ndio. Yes. Ndio twende kwenye uchaguzi. Yes.
Hiyo mimi ningesema huenda tungeweza kufikia lengo lile lile tunaolitaka zuri la kuwa na uchaguzi wa haki na huru kama tutazifuta hizi dosari tulizozisema, kwa sababu kuanzia 2015 kurudi nyuma tulikuwa tunaenda kwa mtindo ule na tulikuwa tukirekebisha.
Ndio. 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 Ndio.
Kumbuka uchaguzi wa kwanza ambao Tanzania tuliufanya mwaka wa vyama vingi, mwaka 1995 tulipata wabunge 23 wa vyama vya upinzani. Mwaka 2000 wabunge 26. Mwaka 2005 wabunge 40 na kitu.
2005. Ndio.
Mwaka 2010 wabunge 84.
Na 10.
Mwaka 2015 wabunge 112. Mwaka 2020 wabunge 6, bara wakiwa wangapi?
Wawili.
Wawili wakuchaguliwa.
Ndio.
Sasa unajiuliza, miaka ya nyuma mambo tulikuwa na sheria hizi hizi mbovu hizi, lakini kwa sababu tulikuwa na uadilifu wa uchaguzi, ndio maana tuliweza kuona kukua kwa namba ya wabunge ambao wanachaguliwa wa upinzani.
Uadilifu wa upinzani. Ndio.
Chama tawala kipo, hata sasa hivi watu wamefanya tafiti.
Ndio.
Ukifanya tafiti ziko bayana, inaonyesha kabisa Chama cha Mapinduzi kina asilimia zaidi ya 75 ya ushindi, hata ufanyeje, iwe diwani, mbunge na nini na nini, na vyama vya upinzani vilizofishwa sana katika awamu ya 5 mpaka ya sasa.
Ya ushindi. Ndio. Ndio.
Ni kama sasa hivi hawaruhusiwi kufanya chochote na nini na nini, ndivyo wanavyo pambana na hali zao. Lakini uliona katika sheria hizo, pamoja kwamba walikuwa wanabadilisha badilisha kidogo kidogo, lakini bado kwa sababu ulikuwa na uadilifu ambao walikuwa wanaenda vizuri. Kwa mimi ningesema kama mimi binafsi Mtanzania ninaipenda nchi yangu, maswala ya kurudi kwenye historia ya nchi yetu juu ya uchaguzi ni muhimu sana.
Ndio. Ni muhimu.
Na kurudi kwenye historia ya nchi yetu lazima tukubali kwamba sheria zetu sio kamilifu, lakini ndizo sheria tulizonazo.
Tulizo nazo.
Na hizi zitusaidie kupata viongozi kama tulivyopata 2015 kurudi nyuma, vitusaidie kupata viongozi Oktoba hii. Alafu haya mengine tutaendelea kurekebisha. Ni wazi tutaongea mengi, lakini Watanzania wote wameona kwamba bunge la chama kimoja halina mvuto. Umeona sasa hivi ripoti ya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali haijafanyiwa kazi yote. Na huwezi kuifanyia kazi kwa sababu bunge ni la chama kimoja.
Kwa hiyo Faza unasema pamoja na sheria zilivyo mbovu, zinavyolalamikiwa kuwa mbovu, watu waende kwenye uchaguzi.
Sijasema sheria, nimesema dosari ziondolewe.
Dosari.
Sasa kama dosari, kwa mfano tunaangalia kusema ubadili katiba sasa hivi haiwezekani, muda haupo.
Ndio. Ndio.
Na kusema tuache uchaguzi, binafsi mimi sikubali tuache uchaguzi. Binafsi lazima tuingie kwenye uchaguzi.
Wapo wanasema tusogeze mbele uchaguzi.
Wangeweza kusema wengine, kwa sababu kama nataka tubadili katiba, maana yake si katiba inapobadilishwa lazima bunge liundwe la katiba, alafu wananchi washirikishwe katika kufanya mageuzi makubwa.
Ndio. Ndio.
Sasa pale kweli tutafika Novemba utaweza kufanya hivyo vitu, alafu bajeti yenyewe labda haipo na kadhalika na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kurekebisha zile sheria ndogo ndogo.
Ndio.
Bunge tunashukuru Rais juzi wakati anahitimisha bunge hilo sijui la ngapi, walau ameliacha ataliondoa bunge mwezi wa 8 tarehe 3 ndio.
Mwezi wa 8 Agosti.
Kwa hiyo bado kuna muda, bado kuna miongozo mingine ya kuboresha na kuondoa hizi dosari inaweza kufanyika.
Ndio.
Na tumepewa mawazo na watu wenye upendo na historia ya nchi hii. Jaji Warioba aliongea juzi na maaskofu wetu akawaambia tusimamie dosari hizi ziondolewe. Hizi dosari zikiondolewa tutaiponyesha nchi yetu. Na mimi nasimama katika hilo. Dosari zikiondolewa tutakuwa na uchaguzi ambao kwa namna moja nyingine unaweza sio mkamilifu, lakini utakuwa umeendana kidogo na historia yetu.
Mpaka sasa hawa ambao wanasema kushiriki uchaguzi huu ni kama kushiriki kitu haramu, wanasema kwamba hizo dosari hawaoni nia au initiative za kuondoa hizo dosari.
Mimi ningesema waamini kwamba ahadi itakayotolewa na serikali kwamba hizi dosari hazitakuwepo, waamini kwamba kweli hazitakuwepo zile dosari, na wakishaamini washiriki.
Halafu siku ya uchaguzi si wataona, watakapoona zimekiukwa basi watakuwa na fursa ya kuthibitisha kwamba basi kwa mantiki hii labda tuende mahakamani, au kwa mantiki hii basi haya mabadiliko sasa yafanyike kwa lazima katika serikali mpya itakayokuwa imeingia. Lakini kusema lazima tukae kwanza tubadili sheria zote na nini ndani ya muda uliobaki au tuahirishe uchaguzi, binafsi ningeona kule tunaenda mbali mno. Hebu turudishe kwanza uadilifu na dosari hizi. Na hawa mimi siamini kama serikali hii haijaona maumivu ya watu. Kwa mfano kunyang'anya watu viongozi wa serikali za vitongoji na vijiji ambako ndiko watu wanakotaka kuongozwa, yaliyofanyika Novemba mwaka jana ilikuwa ni kosa moja kubwa sana. Na hata anayesifu hicho yeye mwenyewe anajua moyoni mwake anajidanganya tu. Kwa hivyo kwa mantiki hiyo sioni kwamba serikali vile vile haijifunzi kwamba kuna vitu watu havitaki na watu wasikilizwe. Watu wameonyesha tutaki hiki, basi hicho ambacho watu wakitaki wasikilizwe. Mwisho wa siku viongozi tuko kwa ajili ya kuwasikiliza tunaowahudumia. Hatuko pale yani kutoa uongozi kwa vionjo vyetu. Tuko pale kutimiza mahitaji ya wale waliotuchagua.
Baba Askofu, padri, samahani na kuita askofu ndio jina ambalo limenikaa. Padri, kwa muda mrefu wewe umesema mwaka jana mlizungumza hamkusikilizwa, na tokea hata mwaka huu tamko lenu la TEC mlisema kwamba mngependa sheria hizi zibadilishwe mapema kabisa kabla ya mwezi, lakini trend ya serikali ni kwamba ni kama imewapuuza hata viongozi wa dini. Kwa nini unadhani watawala wamefikia hatua ya kuwapuuza hata viongozi wa dini?
Hilo unaweza kaliona la kuto kutekeleza
Ndio.
matakwa ya wananchi, sababu mwisho wa siku viongozi wa dini ni wananchi, na sisi hatuna nguvu zaidi ya serikali.
Ndio.
Tuna mamlaka yetu ya kidini kwa sababu tunamsemea Mungu, na Mungu anaweza kapuuzwa, lakini anabaki kwa Mungu. Kitu ambacho mimi nakiona Tanzania tumefika mahali ambapo ni kana kwamba kura hazina maana. Yaani walioamua kufikia uongozi wataupata kwa mfumo wao waliojiwekea, sio mfumo wa wananchi. Ndio maana mawazo ya wananchi hayasikilizwi, mawazo yasiyotoka kwenye wale wanaotaka kutawala hayasikilizwi. Laiti ungejua kura ya huyu ni ya muhimu, hungeweza kupuuza mawazo ya watu wanaoleta uadilifu kwenye mfumo. Lakini kwa mfano dosari kusema usimuondoe wakala, na tumesema studies zimefanyika, hiki chama kwa kuangalia kwa sasa hivi chama hiki kina asilimia kubwa ya kukubalika, hiki bado kina changamoto, kuna maeneo mengine hawapo kabisa na hivi na vile. Sasa ni vitu ambavyo viko wazi. Sasa mtu anaposema leteni uadilifu ili hata huyu ambaye ataokolewa na kura tu za watu apate kuonja kupendwa kwake au kukubalika kwake kwa watu, unamkatalia. Kwa hivyo tungesema kama nchi tumefika mahali kutawala ni kama huhitaji kura za watu. Kuna namna nyingine ya kuzitumia hizo kura au kutumia zoezi la uchaguzi kufikia uongozi au kufikia hiyo nafasi. Utakuwa diwani, upigiwe kura usipigiwe, utakuwa diwani, upigiwe usipigiwe, utakuwa mbunge. Kwa hiyo
Hawa viongozi ambao wako kwenye mamlaka ya kusikiliza sauti za wananchi, wengi wao ni waumini wenu. Nafasi ya kanisa kwao iko wapi? Mawaziri hao, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, viongozi wakuu wa serikali, kila Jumapili wanakuja kanisani.
niseme kwamba
Maana yake wanampuuza, tuseme wanampuuza hadi Mungu.
katika kuangalia majukumu ya mtu kwenye jamii, kila mtu anaongozwa na dhamiri,
Ndio. Ndio.
na katika kutimiza majukumu ya nchi anaongozwa na sheria za nchi. Sasa katika dhamiri ya mtu, mtu anaheshimu ule utu wake ambao ndio inamlinki, inamuunganisha na Mungu zaidi, ama sheria zilizopo yeye ameamua kuzifanya kama ndio kitu pekee cha kufanya maamuzi, kwa sababu sheria nyingi za nchi yetu Zilivyoandikwa hazipingani na matashi ya Mwenyezi Mungu, hazipingani na mipango ya Mungu. Sasa waumini wetu kuto kutenda kadiri sheria zinavyotaka ni utashi wa mtu binafsi, ni mtu mwenyewe kujisaliti na kuto kuheshimu utu wake. Kwa sababu kama ungeheshimu utu wako na unajua sheria zetu za nchi yetu, sheria za nchi yetu hazipingani na mpango wa Mwenyezi Mungu, ungeheshimu dhamiri yako. Kwa sababu hakuna sheria inayokusema umpige mhalifu kama ng'ombe. Hakuna sheria inayosema umchukue mhalifu umpoteze, umuue. Inakwambia mpeleke mahakamani, akipatikana na kosa apewe adhabu kwa mujibu wa sheria. Kwa nini usifanye hayo ambayo sheria inataka? Ina maana wewe kama hicho unachokifanya, na sheria ya nchi yetu, hakuna sheria inayosema watu watekwe, haipo. Hakuna sheria inayosema mtu anayeongea hivi hivi ashambuliwe au auawe, haipo. Sasa kwa nini wanaofanya wanafanya hivyo? Kwa sababu wameamua kumwasi Mungu na imani zao. Na wengine ni viongozi wetu pia katika madhehebu yetu haya ni viongozi pia. Lakini mtu ameamua kuasi kwa sababu Mungu amekuja ili aliyekosea arudi kwenye njia sahihi. Ndio maana Yesu amekuja. Ndio maana Muhammad mtume yupo pale kutuambia Mungu anataka nini, jirekebishe. Sasa kama mtu hataki kusikia sauti ya nabii, hataki kusikia sauti ya Mungu, maana yake yeye hamtaki Mungu, na kila mtu atavuna alichopanda. Kwa hivi tunachofanya sisi kama viongozi wa kanisa, tunaendelea kuhimiza kinachotakiwa ni nini, ndio hicho tunaendelea kukisema.
Padre, wiki mbili zilizopita tuliona picha kwenye mitandao ukiwa na Askofu Josephat Gwajima na wasaidizi wake.
Ndio.
Maswali yakaibuka. Ni katika kipindi ambacho Askofu Gwajima ana changamoto za kanisani kwake, na tumeona kila Jumapili nini kinakuwa kinatokea kanisani kwake. Hili jambo la kanisa la ufufuo na wa uzima, sio msimamo wa TEC, na kuuliza kama Mkatoliki na kiongozi wa dini, wewe unalitazamaje?
Mimi binafsi ningesema kwamba uhuru wa kuabudu kwa mujibu wa ibara ya 19 Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni haki ya kila binadamu aliyoko Tanzania, kila binadamu, sio kila raia, kila binadamu kupewa fursa ya kumwabudu Mungu. Na kwenye ibara ya 19 mtu amepewa uhuru wa kuamini chochote na kuabudu chochote anachotaka. Kwa hivi waumini wale wa kiongozi yule Gwajima wana haki ya kupewa nafasi ya kuishi imani yao kikusali na kutenda, sababu imani inamuongoza mtu pia katika kutenda. Kwa hivi mimi ninachoona ni hicho, lakini mimi alikuja kuniona na kunipa pole baada ya kuwa nimepatwa na haya madhila yaliyonipata, waliotekeleza ajenda ile, akaja kunipa na kuna fadhaa wamefanya, nikamwambia basi nilishambuliwa na wanaoitwa wasiojulikana ambao basi wanajulikana ila hawajulikani. Sasa akanipa pole pale, akaniambia tupige picha, nikamwambia sawa tupige picha. Sasa hiyo ni kitu cha kawaida nimefanya, lakini pia nilimwashua kwamba binafsi ninatambua umuhimu wa watu wako kuendelea kumwabudu Mungu na sheria za nchi katika yale ambayo mnalumbana nao, nyinyi mtajuana huko, lakini watu lazima wapewe nafasi yao ya kusali. Tuliona jana, Jumapili ya jana ya tarehe 6, wala watu walisali kwa amani. Japokuwa inashangaza Tanzania mnasali alafu polisi wamezunguka pale wengi kweli kweli. Sasa hayo tunayaacha katika utawala wa sheria. Sasa kwamba Mtanzania akikosa mtu mmoja wengine wote waadhibiwe, wanyimwe haki yao, na hiyo haifai. Sababu amekosa mtu mmoja, kama ameshutumiwa huyo mtu, kwa nini waadhibu watu wote kwa kukosa kwa mtu mmoja?
Mtazamo wa alichokisema Gwajima kanisani, wewe unaungana nao?
Alisema nini? Si alisema kuna watu wanaotekwa, kuna watu wanaouawa, kuna watu wanaopotezwa. Alikosea nini katika hilo? Watu wanaotekwa wapo wametekwa, waliopotea kina Beni Sanani wamepotea, kina Soka wamepotea, kina Mdude wamepotea.
Kuna watu wametekwa, tumeona kabisa wameonyeshwa mpaka kwenye television mwaka jana. Pambana kweli, mengine yana nguvu mpaka anawashinda watekaji. Tuliona watu wametekwa, sio watu sio kwa wapi huko. Sasa kuna watu wameuawa, kibao ameuawa. Sasa ameongea uongo wapi? Si ameongea ukweli. Na wale waliofanya hayo huoni wakichukuliwa watu yoyote. Kwa mfano waliotaka kumteka sijui nani yule alikuwa wa wapi huko. Kuna mtu mmoja sijui kwa pwani pwani pale. Hatujaona wale watu waliokuwa wanataka kumteka wamechukuliwa hatua. Matokeo yake tukaona wamekamatwa sijui wako Iringa huko sijui wapi wapi wapi. Lakini baadaye huoni kinachoendelea. Sasa unajiuliza nchi tunaendesha nchi ya namna gani? Ambapo huoni wakubwa wakilaani mambo ambayo yanasikitisha wanyonge kama sisi ambaye tunaonewa, hakuna anayelaani. Kana kwamba wale wanaofanya wamepewa baraka. Sasa unajiuliza tunaelekea wapi kama nchi? Lazima kiongozi Gwajima ni kiongozi wa dini pia, kama kwa imani yake anapaswa kulaani, amelaani. Sasa mengine zaidi ya hayo ya utekaji na nini, mimi sihusiki. Sasa kuingiza sijui mambo ya siasa aliingizaje hapo mimi, lakini kwamba aliyoyalaani utekaji, upotezaji wa watu na uuaji, yale kwa kweli. Kwa sababu hatuoni huyu alimua kibao amekamatwa. Huyu alimuita soka sijui wapi wapi, soka haonekani, aliyemuita amekamatwa, hamna. Sasa utasemaje hapo kuna nani? Na huoni sheria zikifuatiliwa kwa haya matukio yote yaliyofanyika. Mimi nimeshambuliwa hapa kwenye public. Unaambiwa oh sijui hiki hiki. Sasa sina haja ya kufuatilia. Anayepaswa kufuatilia ni nani? Aliyetoa ahadi kwamba nitalinda uhai wa kila Mtanzania na kuhakikisha kwamba haki zake anazipata. Sasa mimi sina haja ya kufuatilia, wenyewe ndio wana haki, wana jukumu hilo. Kwa hivi ningesema kwamba kwa yale aliyoongea kwamba ameyalaani yale kweli alikuwa sahihi kwa yale aliyoyalaani. Sasa mengineyo mimi sijui sasa kama aliingilia mambo mengine kwa kuongea mengine, hapana. Lakini mimi naungana naye kwa kulaani hayo mambo ambayo yalikuwa yanadhalilisha na yanaondoa hadhi ya utu wa mtu.
Kwa kumalizia Father Kitima, ulishambuliwa wewe katika mazingira ambayo Kanisa Katoliki ambalo wewe ni kiongozi wake umekuwa mstari wa mbele sana kukemea baadhi ya mambo tunaweza tukaita ni maovu, mienendo mibaya ambayo iko ndani ya nchi yetu, na mkiwataka watawala wahakikishe kwamba kwanza wanalinda masuala ya usalama na masuala ya haki za watu. Baada ya tukio hili lililokupata, je, limekutikisa kiimani kiasi kwamba sasa unaweza kusema kwamba ile nguvu uliyokuwa nayo ya kukemea maovu au kuwanyoshea kidole hata wakati mwingine watawala itapungua?
Hapana, binafsi mimi nimeyatoa maisha yangu kuwa padri wa kanisa Katoliki, na kazi ya padri wa kanisa Katoliki ni kumsaidia askofu ambaye ni mwalimu wa imani ya Kikatoliki na mafundisho yote ya kanisa Katoliki.
Ndio.
Kama padri nitaendelea kufanya hiyo kazi, sitarudi nyuma, nitaendelea kutenda hivyo na nitazidisha kwa kujiongezea ujuzi zaidi, sababu nimegundua kumbe kadiri unavyobobea zaidi au unavyoingia zaidi, maadui pia wanakuwa wengi. Kwa hiyo ni kuwasaidia na maadui na wenyewe wabadilike. Kwa mfano wale waliotumwa kuniua, lazima tuwaambie vijana msitumike vibaya. Huyu aliyekutuma kuniua mimi, yeye ana malengo yake, lakini wewe utafaidi tu kunizika mimi, lakini mwisho wa siku utatengenezwa wewe kuwa muuaji. Mpaka lini? Hadhi yako umeletwa duniani kuua watu, umeletwa duniani kujenga familia yako, kujenga jamii. Kwa hivyo mimi nitaendelea na kazi yangu ya kipadri popote nitakapotumwa, na sitaondoka nchi hii, nitabaki hapa hapa. Na hata hapa ofisini nitabaki hapa hapa. Ndio maana leo nyinyi mmekuja hapa. Kwa hiyo nitabaki hapa hapa, nitaendelea na kazi zangu kama kawaida. Ni wazi katika mazingira haya lazima tukubali kwamba kuna kazi kubwa ya kufanya Tanzania, watu kuthamini utu. Hili ndio Tanzania tumepoteza. Imani ya Mtanzania kwenye utu wa mtu imepotea vibaya sana, na tunakoelekea ni kubaya, na lazima tuongeze nguvu kurejesha hadhi ya utu wa mtu Mtanzania.
Huko nje, Padre Kitima, Kuna watu wanakutafasiri kama mwanaharakati, mpinzani ambaye analitumia jukwaa la Kanisa Katoliki kwa ajenda zake binafsi. Kwa mfano, wewe hujawahi kusimama hadharani ukasema serikali imetenda jambo jema hili. Wewe umekuwa ni mtu ambaye unatafuta madhaifu ya serikali. Hawa wanaosema, wanaokuona kama mwanaharakati au mpinzani ambaye unatumia jukwaa la Kanisa Katoliki kupenyeza ajenda zako, wanakuwa wako sahihi au wanakuwa hawako sahihi kwa kiwango gani?
Binafsi niseme kwamba wanaosema kwamba sijaisifia serikali si wa kweli. Mara nyingi sisi tumekutana na viongozi wa serikali kuwapongeza katika mazuri waliofanya. Kwa mfano, walipotuita tukatoe maoni juu ya tume ya uchaguzi weje, tulisifu mbele ya halaiki, tunashukuru kushirikishwa. Nchi hii tangu 2005 mimi niko kwenye vyuo vikuu, nimeishukuru serikali kuwapa watoto wa maskini mkopo wasome vyuo vikuu hata vya binafsi. Nilishukuru. Mkapa alikuwepo, Kikwete yuko hai bado, na wengine kama hao. Nilisifu juu ya wanafunzi kupata mikopo, na nilipigania walipokuwa wataka kufuta mikopo, nikaongea nao tukayamaliza, tukaweka vizuri, watoto wa watu wakaendelea kupata mikopo. Nimesifu. Tumeisifu serikali kusaidia katika huduma zingine za afya. Huduma za afya kwa mfano sasa hivi Tanzania, huduma za afya, ushirikiano uliopo kati ya serikali na taasisi binafsi, mahospitali binafsi, ndio unaofanya watu wafikiwe na huduma za afya mpaka vijijini. Nimesifu. Lakini kusifu hakuwezi kunifanya mimi nisiseme kitu kiovu kinachoharibu historia ya nchi yetu. Yanayofanywa sasa hivi ambayo tunayakemea yanaharibu historia ya nchi, yanaua taifa la kesho. Kwa sababu haya maovu mengine mbona tuyasemi? Umewahi kusikia mimi naongelea deni la taifa? Umewahi kusikia naongelea deni la taifa? Umewahi kusikia ninasema kuna hela ziliibiwa jana? Sijaongea hayo. Mimi naongelea kuengua, kuwakatalia watu kuweka mtendaji, mwenyekiti wao wa kitongoji unawakatalia. Unajenga chuki kati ya watu. Sasa ukiniita mimi mwanaharakati kwa sababu nanyoshea kidole mjenzi wa chuki. Kuna kipindi alikuwa mkubwa mmoja wa mkoa anatoa maamuzi kana kwamba yeye ni rais wa nchi. Nilimwambia wakati wa Magufuli tulikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Magufuli wakati anasema, unajua faza, unajua wengine wanajiongeza mno, tunawalea basi ndio hivyo. Nilisema mbele ya waziwazi, yanayoharibu taifa nitayasema, hata wakiniita mwanaharakati waniite. Mfano juzi nimpa mtu mmoja mfano. Nisema tunayoyafanya sasa hivi Venezuela iliyafanya. Lakini kaiangalieni Venezuela inavyoenda sasa hivi. Tunayofanya sasa hivi Tanzania kuanzia 2016 mpaka sasa tunayoyafanya Venezuela ilipitia, lakini kaangalieni Venezuela iko wapi. Lakini tukitaka nchi iwe nzuri, kwanza tuijengee nchi uwezo wa kujitawala. Wananchi wajisikie wanatawala nchi yao, wanasikilizwa, walioko madarakani wanawajibika kwa wananchi. Sasa hivi viongozi wako juu ya serikali, naamini wananchi wako juu ya viongozi.
Ya wananchi. Viongozi wako juu ya wananchi au wananchi wako juu ya viongozi?
Viongozi wako juu ya wananchi kwa sababu hawasikilizi, wanalalamika, wanapuuzwa tu kama sisi tunavyopuuzwa.
Kwa nini unasema baba?
Sasa hicho sio kitu kizuri, kwa sababu unapowanyang'anya watu madaraka ya kutawala nchi yao, unajenga ombwe la uwajibikaji, na hapo hapo utajihakikisha wewe unadumu madarakani, kwa sababu unajua unaingia madarakani kwa kujitangaza wewe. Kwa hiyo utajenga yale mazingira nchi kose uongozi unaotaka, na tuliona watu walifanya hivyo. Nenda Zimbabwe unaiona inavyoenda, nenda DRC ndicho alichofanya Mobutu. Sasa tuliona nchi zimeharibika jirani hapa. Sasa tunataka sisi twende huko. Mimi ukiniita mwanaharakati kwa kuyasema hayo nitaendelea kusema kama wanaharakati wangu ni huo. Tunaenda China kila siku wa Tanzania kujifunza. Na mimi naenda China kwa namna yangu. Mimi naendaga China kuongelea haki za binadamu. Na nakubaliana na Wachina kwa sababu Wachina wanasema sisi tunaamini haki za binadamu lazima zianze na uchumi, sio zianze na siasa. Kwanza ni kumfanya kila Mchina aondokane na umaskini. Nchi inayoongoza duniani katika kufanya raia waondokane na umaskini ni China.
Inawezesha. Kisiasa wanaambiwa subirini kwanza, kama sisi tulivyokuwa naambiwa na Nyerere. Nyerere alipopata urais, haki za binadamu aliziondoa kabisa kwenye katiba. Anasema kwanza nataka tujenge umoja wa nchi yetu na nini, na kanisa tulishirikiana naye vizuri sana, tukajenga umoja wa nchi. Tanzania sasa hivi wewe sijui hata wewe ni kabila gani, na wala wewe huna haja ya kujua kabila wangu. Sisi tunajua mimi na wewe, wewe ni mwandishi wa habari, mimi ni kiongozi wa dini. Sasa mtu anayetaka kutuharibia sasa, kutuchonganisha, kusema huyu ni mwanaharakati usimsikilize, huyo ndio mtu mwovu. Wale ndio wanaharakati wenyewe, wanaharakati katika nani? Mwanaharakati na nchi haiwezi kuendelea bila kuwa na sekta ya kijamii inaitwa civil society, ndio inaleta balance. Sasa hiyo tufurahie. Mimi nikisema vibaya wasema ninaleta wanaharakati au niwasifie kwa kuharibu bunge la nchi yetu. Hata ilipokuwa bunge la chama kimoja ilikuwa mambo mazuri zaidi
kuliko la sasa.
kuliko la sasa. La sasa sio zuri, bunge sio zuri na kila mtu anajua. Wewe angalia watu wanaotazama bunge sasa hivi. Kaangalie kama utaona watu wanafurahi. Wanaangalia tu kama juzi atasema nini rais. Basi. Na mimi siko kwenye kuunga mkono kusifia mtu. Wewe uko kazi yako ni kututendea sisi mambo ya kutusaidia, sio kukusifia. Tutakupongeza unapostahili na ukikosea tutakwambia.
Mtu akitenda jambo jema, kuna ubaya gani kumsifia?
Unasifia, nimesema nimesifia. Ninasifia anaostahili, lakini maovu pia lazima tuyaonye, ndio kazi ya kanisa kuonya, kuelekeza wema upi umeachwa utendwe, madhara yake ni makubwa. Lakini kusifia mtu ili kufunika maovu siko tayari. Siwezi kusifia kwa kufunika maovu yanayofanywa, sitafanya. Tatizo la Watanzania ni kusifia ili kufunika maovu. Unaona kabisa huyu anaonewa, unamwacha. Kwa mfano, umeona kabisa chama fulani akijafuata procedure zake za ndani, hiki kinachukuliwa hatua, hiki hakichukuliwi. Kwa hiyo nataka nimsifie msajili wa vyama kwa hilo? Siwezi kumsifia. Pamoja na kwamba kila chama kiko huru, lakini kwa nini huyu akifanya hivi unamwadhibu, huyu akifanya hivi unamwacha? Mtu anaongea hivi sasa vitu kama hivyo baba, siwezi kusifia mtu kufunika maovu yake, kwa sababu wewe kazi yako ni kutusaidia sisi kufikia ufanisi. Common good principle ya Kanisa Katoliki kwenye uongozi ni kutuletea ustawi wa wote. Kama wema unaofanya na maovu unaoyafanya, maovu yanafunika mazuri, nitaukemea ule uovu ambao unaleta.
Kuombea?
Na sala ni kawaida, nitasali hata ninapoongea huwa nasali. Katika kuongea tunasali, sina kutakia mema.
Ndio.
Ninapokuambia acha wizi wa kura, ninakutakia mema. Na wewe ukiguswa na hilo itakuwa Mungu Roho Mtakatifu amekuangazia uache wizi wa kura, ili kura ya mtu iende mahali pake. Kuiba kura unanyang'anya watu madaraka. Sasa nisikuambie hilo, mimi nitakwambia.
Faza, tunapataje bunge ambalo kama ulivyosema wewe, bunge bora tunalipataje?
Bunge bora lazima litokane na wananchi kuwachagua wanaowataka wao, sio kuwaweka. Tuliona wabunge waliwekwa 19, wameleta nini nchi? Kwanza wanabezwa na wenzao. So wewe uko hapa kwa huruma tu. Wakileta hoja ambia, wewe kwanza uliingia hapa sikwe. Sasa unataka tulete wananchi waweke kwa kura zao wabunge wao. Halmashauri wananchi kwa kura zao waweke madiwani wao.
Madiwani.
Na tunahangaika na vyombo hivi viwili. Na wananchi wanataka hicho, aje ingilia hata vyo vingine. Haya mambo ya rais ni vitu vingine, kwanza ni cheo kikubwa mno. Lakini hivi viwili hivi tusipowarudishia wananchi haki zao za kuweka watu wao, tukaendelea kuwapora na kujipandikiza. Sasa hivi ni kama tunaingiza uongozi wa kupandikiza. Tunawawekea wabunge tunaowataka sisi. Wale wabunge hawatawahudumia wananchi.
Kwa dakika moja ukiambiwa, dakika mbili ukiambiwa utawala huu wa awamu ya nne ya awamu ya sita ya Rais Samia, ni maeneo gani kama ungepata nafasi ya kukaa na Mheshimiwa Rais umshauri ya kuyawekea marekebisho ili at least nchi iende kama ambayo wewe unatamani?
Utawala wa sheria ambao unajengeka kwenye haki msingi na utu wa Mtanzania. Utu, imani ya utu wa mtu ya ambayo ni imani ya kila Mtanzania ipewe nafasi yake na isimamie hilo. Namba moja. Namba mbili, kura ya Mtanzania ya kumweka diwani na mbunge wao iheshimiwe. Tukiendelea kuingilia hiyo kura, Hii nchi tunaiharibu zaidi. Ni mambo mawili tu. Utawala wa sheria unaojijenga kwenye utu wa mtu iheshimiwe, izingatiwe, ipiganiwe, isimamiwe, itekelezwe. Na kura ya Mtanzania, kura ya Mtanzania imweke diwani wake, imweke mbunge wake. Kura ya Mtanzania aliipiga yeye.
Swali la mwisho Faza. Uchunguzi wa madhila yaliyokupata umefikia wapi?
Kwa kweli juu ya hilo nimewaachia serikali kwa sababu ndio wanaojua zaidi. Kwa sababu binafsi ninaamini ili tukio wanalielewa vizuri na wanalijua vizuri, kwa sababu ni jukumu lao la kufuatilia hilo. Wakitaka wafuatilie, wasipotaka basi sisi Wakristo hatudai vitu vingi. As long as nilikuwa natimiza wajibu wangu, nilikuwa hapa kikazi, nilikuwa nimekaa na wenzangu wakati wa baada ya mkutano tunapata mlo wa jioni, na basi mlo wa jioni na yanayoendana na mlo wa jioni. Baadaye nimeenda chooni nikashambuliwa ndani ya choo. Sasa ndani ya washroom. Basi wenyewe ndio wanapaswa kujua hayo, na wenyewe ndio wana vyombo vikubwa zaidi vya kujua. Walichukua wale watu walikuja wakakaa, walichukua vitu mbalimbali vya kuwasaidia. Sasa wanajua wenyewe.
Vyombo vya dola vimewahi kuja kukuhoji kuhusiana na tukio hili?
Wamekuja kunihoji, nimewaeleza niliyodhani kwa wakati ule waliyahitaji. Wenyewe wanajua na wanalijua ili tukio vizuri. Ili tukio wanalijua vizuri, wanalijua vizuri. Mbele ya Mungu wanalijua vizuri. Tukio hili mbele ya Mungu wanalijua vizuri.
Wanalijua. Wewe umelizika na namna vyombo vya dola vinavyolifanyia kazi hili tukio lako?
Nisingependa Mtanzania yote vyombo vinavyofanyia kazi wanavyonifanyia mimi wafanyie wengine hivyo.
Kwa nini?
Nisingependa. Ya basi nisingependa wafanyie hivyo kwa sababu kama watu wanalijua tukio na huoni kinachoendelea, nisingependa wengine wakosewe kiasi hicho.
Maana yake ni kwamba vyombo vya dola havijakutendea haki.
Hapana, mimi binafsi sisemi wamenitendea haki, wamenitendea haki, kwa sababu sijui kipindi chao kitachukua muda gani, sababu tunaona na wengine wamenyanyasika muda mrefu zaidi. Kuna watu wamewekwa mahabusu kwa kuonewa, tunaona wanaendelea kukaa tu mahabusu. Kwa sio mimi tu ninayoteseka, nadhani wanaoteseka zaidi yangu ni wengi zaidi. Kwa hiyo nadhani ni kuweka mifumo vizuri kwa kweli. Tunaharibu nchi anyway, tunaharibu nchi, tunaharibu nchi, tunaharibu nchi. Tunaharibu nchi. Mimi ningesema hivyo. Tunaharibu nchi. Na kwa sababu wanaumia wengi zaidi na wengine wanaumia zaidi yangu, labda tungewatazama wale zaidi. Vijana wetu wengi wanaumia na hivi. Basi mimi napenda kuishi.
Pole sana, pole sana.
Asante. Namshukuru Mungu lakini katika yote.
Pole sana.
Asante sana.
Asante.
Haya, asante.
Asante sana. Mungu akupe imani.
Asante sana.